Wetu, tunakushukuru masaa haya na majira ambayo umeyakubali kwamba ukaweze kunena na roho zetu. Mimi ni kama chombo, lakini wewe mwenyewe uko na mpango mzuri juu ya maisha yetu. Hivyo nena nasi ili tukaweze kujua Bwana umepanga kunena nasi kwa njia gani na tuweze kufanya nini katika maisha yetu tukakupendeze kwa kweli, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi tunaomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilikuwa nataka niombe ruhusa tu kabla sijaongea lolote, niende nimsalimie dadangu. Niruhusu. Niruhusu tu, maana sasa nikimuona siwezi mpaka nihakikishe. Vela. Asante baba. Nikikuona hivi nasikia furaha. Joyce ni sitahubiri Joyce, lakini ni my elder sister, nampenda sana na ananitia moyo katika huduma. Najua ukipata mtu anakutia moyo basi shukuru.
Amen. Amen.
Bado ninaitwa Mchungaji Mwangulu kwa wale wageni. Ni wangapi ambao wanijui by the way? Naona sura nyingi hata mimi geni geni. Ni wangapi hawajaniona mtu huyu mrefu mwenye kipara hivi kidogo? Kwa hiyo nyinyi wengine mnanijua kabisa? Basi nashukuru kama najulikana. Bado naitwa Mchungaji Mwangulu Bernard. Ni kwa neema ya Mungu nilipotolewa hapa Mikindani niliweza kupewa parokia kule Likoni, ndiko ninahudumu pamoja na familia yangu. Kwa hivyo kwanza pokeeni salamu za St. Philips. Niko leave, lakini niliomba salamu ya kwamba nikifika hapa nisiseme uongo. Kwa hivyo mmezipokea salamu hizo.
Nimezipokea kwa
Pia pokeeni salamu za mke wangu.
Amen.
Tungekuwa na yeye hapa, lakini leo kule St. Philips ndio inakaribisha mzunguko wa kina mama. Sasa ni maandalizi na akawa anasumbuliwa na watoto wake, mama usikose, uko wapi? Kwa hivyo tumeachana hapo. Yeye ametoka nyumbani na mimi nililala St. Philip jana, maana nilitoka mazishi kule Shimba Hills. Kwa wajomba zangu nilikuwa tumepoteza mkaza mwana wetu, na tukakutana feri, akanipatia funguo ya nyumbani na yeye akavuka akaenda St. Philips. Kwa hivyo amewasalimu sana.
Asante.
Niko mapumziko na nataka kwanza nishukuru mchungaji, mama yangu. Najua niko na mama mwingine hapa. Nataka pia nishukuru viongozi wa kanisa hili kukubali nikuje tena.
Amen.
Kama mngesema huyo mtu mrefu asikuje hapa, nafikiri mama angeniambia. Na nashukuru mama alikuja kule akatwanga injili nyingine sijawahi sikia.
Amen.
Mama utarudi tena, maana nimeona hiyo injili tunahitaji. Kwa hivyo leo tuko pamoja hapa tushiriki na nyinyi. Pia ni furahi na nyinyi na yale maendeleo makubwa ambayo hata mimi mwenyewe ndo nashika vibaya ama. Haya, asante kwa sababu unaona, nipe hiyo. Hiyo ndio iko na nguvu hiyo. Mimi ndio nashika vibaya. Napenda kufurahi pamoja na nyinyi kwa maendeleo mliofika. Hatukudhani ya kwamba kwa Punda kutakuwa na madhabahu haya mazuri tu.
Amen. Amen. Amen.
Na ninaona sasa tutakuwa na gorofa juu.
Amen.
Kwa sababu space yetu ndogo, lakini lazima tuende juu. Tuna space kubwa sana huko. Nataka tu nikumbuke na mama akiwa kule Bangladesh nikimtembelea, tulikuwa tunaona mlima tukiwa kule, tulikuwa tunaona nyumba zile za kule chini, na tukasema ule mlima tunaudai.
Amen.
Tulikuwa tunaongea na mama, ule mlima mpaka tuingie. Na kweli Mungu alikuwa ametupatia kibali. Siku nyingine tukatembea huko chini, kuna washirika wa Bangladesh huko, lakini tukasema kwamba wacha tuupande mlima. Tukatokea na hivi, tukapitia hapa, tukazunguka hivi, tukaenda huko. Hatukujua kwamba miguu yetu na mama itakuwa kweli. Haikumalizika muda mrefu tukasikia kwamba Compassion imetupatia watoto na ichukuliwe kwa punda. Nikasema sasa, nafikiri Joyce nilimwambia hapa tayari tuko na kanisa.
Amen.
Kwa sababu nilisema hawa watoto sitaki waende wapi? Kule. Nilikuwa namwambia manager, director, DJ, namwambia hawa watoto ni wadogo, wabebe mpaka huko. Na wazazi hawana pesa. Si tutengeneze kibanda wao wakifanywa hapo. Ikawa ni kama mchezo, lakini kweli Mungu alikuwa amepanga.
Oh yes.
Pamoja na usaidizi wa Madam Chief. Huyo chief Mungu amumweke tena ampatie nguvu sana,
Amina. Amen.
kwamba aliona maono makubwa ya kwa punda. Na licha hivi sasa tunaona chief amekuja pale.
Ndio.
Hizi plot zitagawanywa very soon. Kama chief amejengewa permanent house pale, basi jitayarisheni kupata plot. Na kuna plot yangu nyingine iko huko chini. Nilikuwa namwambia mama asinyamaze. Pigeni kelele hiyo plot huko chini. Tuna plot kubwa sana huko. Hata tungejenga hapa, tungejenga huko chini, makaburini hapo mbele.
Amen.
Kwa hivyo pigeni kelele, waambieni hawa wazee tunahitaji iachiwa kwa ajili ya hapa. Kwa hivyo kuna kanisa kubwa. Asanteni viongozi kwa kuja na kutumika. Na nimeona vipawa. Na mimi nafurahi. Kila mara nikienda Kaloleni nikipita pale juu mpaka niangalie hivi. Namshukuru Mungu. Na mmepata mama mchapakazi, mtunzeni.
Amen. Amen.
Fanya nini?
Chapa kazi.
Tunzeni, hata kama ni kile chochote mlichomwambia mtampa, muongezeni tu afurahie kazi.
Amen.
Muone ile milima ataipanda huyu mama, mshangae.
Kabisa.
Kwa hivyo nimeshukuru sana na viongozi wa kanisa hili nimewashukuru kwa juhudi zenu, na tuendelee kufanya huduma. Hii leo nataka, sitaki kuongea maneno mengi, nataka niongee juu ya mstari wa 24 wa kitabu cha Wafalme. Katika yale maandiko tumesomewa hapo, ndo tutajenga mada yetu ya leo, na kwamba ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Jehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waeberezi. Nataka nizungumzie kuhusu kumjengea Bwana madhabahu. Hebu geukia jirani yako, mwambie mchungaji anataka kuzungumzia kuhusu kumjengea Bwana madhabahu.
Kumjengea Bwana madhabahu.
Ni neno ambalo sana sana tunalisikia katika makanisa yetu ya Kipentekote kule. Ni neno ambalo mara nyingine likitajwa unajiuliza kujenga madhabahu ni nini? Ni neno lingine ambalo kueleweka kirahisi, ni neno rahisi kulitaja, lakini kulielewa linamaanisha nini mara nyingine lina utata. Hasa katika makanisa yetu ya Kianglikana tunaona ya kwamba sisi Waanglikana hatuwezi kujengea Bwana madhabahu, maana madhabahu yetu yako hapa tayari. Ndiyo tumejenga hapa, tumeyainua, uwepo wa Mungu uko hapa. Lakini sasa tukija kanisani tunaangalia wapi? Madhabahu tuliyainua ni haya. Na kwa nini tuliinua madhabahu yetu hapa? Tena msalaba uko hapa. Inamaanisha kwamba uwepo wa Kristo uko hapa. Huu msalaba ukiona hapa, inasema ya kwamba katika madhabahu haya Yesu Kristo yuko hapa.
Wakati wa ushirika mtakatifu huu unaondolewa, inawekwa mkate na divai. Kwa sababu gani? Kristo mwenyewe yuko hapo, mwili wake na damu yake. Huu unaondolewa kwa sababu madhabahu haya Kristo mwenyewe yuko, damu na mwili. Kama ni siku za kawaida, hata Jumatatu ukija, madhabahu iko na msalaba hapo. Ukifika unakuja katika madhabahu, unaona uwepo wa nani? Wa Kristo. Ndio maana tunafanya nini? Tunaabudu, si ndio? Tunaelewana? Tunataka tuende polepole. Sasa Mungu anasema haya madhabahu haya yako, tukienda manyumbani kwetu tukisema tunakuja kanisani tunayapata, lakini hayajatosha. Tunahitaji sasa sisi wenyewe tujenge madhabahu yetu. Sijui kama naeleweka. Tujenge nini? Madhabahu yetu. Inamaanisha nini kujenga madhabahu? Anasema Mungu aliita watu wake ili waje wamjengee, wamuinulie madhabahu. Maana yake ni kwamba Mungu alituita ili jambo la kwanza, dhabahu la kwanza ni kuwa na shukurani. To give thanks. Uwe mtu wa shukurani ndani ya moyo wako, madhabahu ndani ya moyo wako. Kanisa ni moyo wako, si mwili. Hili ni hekalu, lakini ndani ya moyo wako ndo kuna kanisa. Sasa moyo wako umtambue uwepo wa Mungu. Anasema umpatie shukurani, pia ufanye ibada, alafu umkumbuke kwa ajili ya yale aliyokutendea. So wakati unatoa shukrani, huwa unainua nini? Madhabahu yako kwa Mungu, kukumbuka yale aliyofanyia. Kama vile tuliambiwa kwamba kutoa ni ibada. Kutoa ni ibada, kuimba ni ibada, ushirika ni ibada, si ndio? Sasa moyoni mwako ukiwa umemwenzi Mungu na unasema ya kwamba Mungu, maisha yangu ni wewe, sasa mimi sio mimi bali wewe, na ndani yangu ni wewe, na mimi si mimi, maana sijitawali mwenyewe bali Yesu. Kwa hivyo mimi natambua tendo ulilonifanyia kwanza la kukuokoa. Kama tungekuwa watu wa kuangalia tendo kuu alilolifanya Yesu pale msalabani, tungekuwa Wakristo waliojaa, waliomjengea Mungu ndani ya mioyo yao madhabahu ambayo yamejawa na shukurani. Si kwamba ati lazima utangaziwe kanisani Jumapili utatoa shukurani, lakini kila kukicha unamshukuru Bwana na unasema ya kwamba sasa naenda kutoa nini? Sadaka ya shukurani. Ni njia moja ya kuinua madhabahu ya nini? Ya Mungu ndani ya moyo wako umejawa na roho ya shukurani. Hebu muulize jirani yako, wewe unao moyo wa shukurani?
Wewe unao moyo.
Yule mzee akikuletea nyama, hata kama ni kakale ka shilingi 100. Unajua siku hizi watu wanunui kile kilo, huyu amesema maisha ni magumu, lakini watu wanakula nyama hivyo, si kweli? Hata kama ni ka 100 amekuletea uchanganye na sukuma, unamwambia asante.
Hujayainua. Ndio nimesema si mambo ya kimuujiza mujiza kumuinua Bwana, kuinua madhabahu ya Bwana ndani ya maisha yako ni kimuujiza mujiza. Ama kiroroho tu, yani uanguke pengine hivi hivi utetemeke. Hapana, ni kuwa na moyo wa shukrani.
Amen.
Hata kusema asante Bwana, hiyo ni shukrani. Umeamka vizuri, hata kama huna chakula, umelala njaa, lakini umeona jua, unamwambia Mungu asante. Jumapili unachukua shilingi 10 yako unasema kwa vile juzi nilala njaa, Mungu nakushukuru.
Amen.
Ama hivyo sivyo? Ama mpaka uwe na kitu ndio ukatoa shukrani? Tutaenda huko mbele, tutaona. Tutaona kwa nini tukutoe shukrani mambo yanafanyika. Na anasema kumwinulia Bwana madhabahu ni ibada. Yesu alifanya ibada, alizungumzana na Mungu na akapewa kazi ya kumwokoa mwanadamu, na akaona hakuna jambo lingine atakofanya lakini ni atengeneze madhabahu pale msalabani na ajitoe. Ndio maana tuko na msalaba. Yesu hayuko kwa sababu alifufuka. Wakatoliki bado yuko pale msalabani, lakini sisi hayuko. Hiyo ina maana ya kwamba ni lazima uwe na moyo wa kujitoa. Hata kama mambo ni magumu, lakini Mungu hayuko ama alipotea. Mungu yuko katika hali zote. Na Mungu anajua kwa nini wewe mtongoi upate yale unayopata, anajua. Lakini wewe je, unaweza kujitoa? Ya kuona kazi yangu ndio hii na kazi ya Mungu ndio hii, na uinue ukuu wa Mungu ndani yako, useme kwamba sasa sioni kazi yangu, naiona kazi ya Mungu. Unainua madhabahu. Ndugu Kablu siku pale kazini, lakini huduma inamhitaji hapo, amwambie yule bosi, jamani, niruhusu angalau nikaonekane. Ameinua madhabahu, maana amejua ukuu wa Mungu na akampatia nafasi Mungu amfanye ibada. So ibada si lazima uje upige makofi. Huduma ya utumishi ni ibada, na si rahisi kuacha yaliyo yako kwa ajili ya Mungu, si rahisi. Mtongoi pale dukani umefika, umefungua, wateja ndio wamejaa kweli. Wewe na mama mnahitajika mtoke mje kanisani, na ndio wamekuja kweli kweli. Yaani unasema hiyo ndio season ya kupata, alafu ufunge mlango wa chewe, unasema nyinyi wafanyikazi endeleeni, mimi naenda huko. Ni rahisi kweli?
Si rahisi.
Unaona ibada ni rahisi?
Si rahisi.
Hey, ni mpaka uinue juu madhabahu ya Mungu. Tunaona Gideoni anasema ya kwamba alipojiliwa na Mungu na kuona ishara. Ishara ilikuwa gani? Lete mwanambuzi muweke hapo. Malaika wa Bwana akachukua fimbo akaigusa, moto kutoka mbinguni ikairamba ile nyama ya mbuzi. Ishara. Wakati utakuwa umeinua madhabahu ya Mungu ndani ya maisha yako, utaona ishara. Hata Neli ameona ishara, Kotenge ameona ishara, Fodo ameona ishara.
Amen.
Kwa sababu gani? Si wewe tena, bali Mungu ndani yako. Yako huyaoni ya thamani, unamuona Mungu, ya Mungu ya thamani, ibada. Simpigie Bwana Yesu makofi jamani. Na ujiulize wewe, yale yako na ya Mungu ni yapi ya thamani? Muulize jirani yako, Ulize tu, na ni kweli, mbona hata ushirika huonekani?
Yako na ya Mungu thamani. Mwanzo
Mbona hata ushirika huonekani? Kwa sababu gani? Umeshikwa na yako, ya Mungu hayana maana.
Kwa hiyo madhabahu yako yako wapi?
Je, utaona ishara? Utaona ishara
Mpendwa?
Utaona.
Huoni ishara, bali utaona zile shida zako, yale mapito yako,
Zile changamoto ndo unaziona, Mungu hayuko. Hata waje mimi na sauti kubwa sana. Hizo zitanitatiza na sauti kubwa. Hamsikii huko? Mwasikie? Mimi nimebarikiwa na sauti hii. Kwa hiyo anasema, when God reveals himself to you, you are meant to raise an altar there. Wakati ule
Mungu atakujilia namna gani? Kwa njia ya maono. Unaweza kulala ukaota. Na maono haya si lazima umelala usingizi, hata unaweza kuwa mchana na ukaona maono. Mungu anakuonyesha jambo fulani ulitekeleze. Ama unaweza kusikia huna amani rohoni mwako, kuna kitu kinakusukuma
ukifanye kwa ajili ya Bwana.
Yes.
Hapo hapo
unaambiwa uinue madhabahu ya Bwana.
Interesting.
Maana
Wakati Mungu anakujilia ana mambo matatu. Anaweza amekuletea zawadi ama vipawa ama baraka fulani ama kibali. Wakati utaona ishara
huwa Mungu anakupatia
baraka ama vipawa fulani, zawadi fulani ama kibali cha kukubalika. Kila mahali utakapoingia unakubalika, ukisimama unakubalika. Yaani katika maisha yako uko sawa, biashara ukigusa inakubalika, kazini kule unafanya, hata ukiwa mbali anakuona. Mwambie Neli atoke ECD ende kwa watoto hapa classes. Kibali ama zawadi.
Unaweza kuwa
umelia mtoto siku nyingi, alafu Mungu anakutokea. Alafu anakutokea katika dhiki. Mara nyingine Mungu hakutokei kwa raha tu, anaweza kutokea katika hali nyingine ngumu, lakini kupitia pale, kwa sababu umemtambua yeye ni nani, hauioni ile dhiki, unamwona yeye, zawadi fulani ikapatikana. Anasema wakati huo huo, sasa moyo wako ni uinuke, ukainue mahali pa kufanya ibada ndani ya moyo wako. Maana ibada si hapa, ibada inatoka katika moyo wako, na hapo unaizunguka, unaisil, unaifunga yale maono, zile zawadi, kile kibali na sadaka. Unakuja
Jumapili,
hata kama katikati ya wiki, si madhabahu yako hapa, si lazima ni Jumapili, si sanduku liko hapa. Hata kama mchungaji hayuko, lakini kanisa liko wazi. Unakuja, umeonyeshwa,
umeona mambo mazuri,
moyo wako umekubali. Sasa unamwinulia, unasema Mungu, nimekuja, asante. Unanena unaondoka, unachukua unaingiza hapa.
maneno yako, sadaka yako
Amen.
Tubulu
Hata kwa paybill.
Ama siku hizi mambo ni shonyinywa, unachukua
simu yako hata kama ni kabambe, si lazima iwe
smartphone. Yale ambayo umeyaweka ndani ya moyo wako sasa unayafunga na ile sadaka ambayo mwenyewe umeamua, hata hakuna mtu mwingine anajua, hata hakuna mchungaji wala mzee hajui.
hata
Wewe na madhabahu ya haya na madhabahu pale.
yako yanakuwa connected
Sasa wewe Unafunga, unazunguka yale maono ya Mungu.
pale. Ndio naona
Na Gideoni anasema akachukua
ng'ombe. Akachukua nini?
ng'ombe
Ng'ombe. Ng'ombe ni mnyama
kidogo.
Ah,
Ananunua shilingi ngapi ng'ombe?
nyingi.
Kule Taita mchungaji, ng'ombe ananunua shilingi ngapi? Lakini anasema, hebu nisome, nisemekana mchungaji anaongea maneno yake.
ya kwamba mstari wa 25 unasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, twae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7.
Baba yako
Tena yani anapewa, yani miaka 7 ni jidume ile. Hili ng'ombe miaka 7 kabisa ambalo hii itatatiza.
ni dume.
Anasema akaunganisha madhabahu ya Baali, nayo baba yake akaitwaa ile ishara iliyo karibu nayo. 26, akamjengea Bwana Mungu madhabahu juu ya ngome hii na taratibu zake. Ukatwae yule ng'ombe wa pili ukamtoe kwa sadaka ya kuteketeza kwa kuni ya ile ishara aliyotaka. Sasa anafanya mambo mawili hapa. Wakati hujaokoka kunayo madhabahu ulijenga. Haya, wacha tuangalie hapo. Unajua sisi ni Waafrika. Unajua hivyo. Sisi Wagiriama kabla hawajaokoka tulikuwa na Mungu wetu. Na ukiwa mtoto mdogo, hata mimi nikiangalia kwa hivi nina macho, nimechanjwa chanjwa. Mzee anakuchukua anakupeleka kwa yule Mungu, yule Mungu wake. Anakuweka hapo ili akulinde, mchawi asikuroge. Na hiyo ni Waafrika wote. Maana sisi na Wakamba ni jamii moja.
It's true.
Sasa wazazi wetu hata Wajaluo na Wagiriama ni sawa. Mara kama kuna kabila ambayo inaitishwa kwamba ni wachawi, Wajaluo, Wagiriama, Wakamba. Hata Wakikuyu nao wameingia huko kwa hiyo kundi.
Amen.
Sasa hawa walituchukua ama walikuchukua ama walijichukua wakajiweka kwa madhabahu yao. Tena ilikuwa ya baba zao. Baba zetu nao walirithi huko. Wokovu ulikuja juzi. Si ni miaka ya juzi hapa Rabai tu ndio inatajwa huu mambo ya nuru hii. Lakini huko nyuma walikuwa wanaabudu nini? Walikuwa na madhabahu yao. Sisi Mijikenda tuko na kaya. Wazee walikuwa wanaenda huko, wanafanya tabiko, wananenea mashamba yetu, watu wetu, watoto wetu. Hata ulikuwa unafanya tohara, ulikuwa wapelekwa huko. Yale ni madhabahu. Na yale madhabahu ili yaweze kufungwa yafanye kazi ni sadaka. Kule ulikuwa unachinja kondoo ama ng'ombe. Tunaelewana hapo eh? Wanainua madhabahu wafanye ibada yao kwa ajili ya usalama wao. Sasa Gideoni anaambiwa chukua hiyo ng'ombe wa kwanza, katoe katika wa baba yao, akatoe katika ile madhabahu yao, chinja, ili ukaweze kuvunja zile ng'ombe zao. Alafu sasa uje uchukue ng'ombe wa pili, sasa uinue madhabahu mapya ambayo mimi mwenyewe ndio nitakuwa natawala. Tunaelewana? Lakini Nataka tuelewane. Kuna vitu unaona hata sasa vinatusumbua, mapepo yatakemewa hapa, hayatoki, yanaenda yakirudi. Si kwamba eti hayataki kutoka, hapana. Madhabahu ya kwanza hayajafanya nini? Hayajavunjwa. Na madhabahu ya kwanza yanafanywa na ibada. Ni kuwa na ibada kamili kuvunja hiyo madhabahu. Na siku hiyo mchanga uletwe, majina ya watoto yaletwe, ng'ombe iletwe, ichinjwe ili kuapizi yale na kung'oa, ili sasa uinue madhabahu ya Yesu. Yesu Kristo alipokufa msalabani, alikuwa anavunja zile laana za zamani, ile dhambi ya zamani, na alitoa nini? Yesu, ili kuvunja hiyo sadaka maisha yake.
Alitoa, alijitoa mwenyewe
Hangeweza kuinua madhabahu hivi mpaka mwanzo ahakikishe yale madhabahu ya kwanza yamefanya nini?
yameondoka
Yameondolewa. Ndio sasa akainua madhabahu. Tunapokiri kwa kinywa chetu na kumwamini moyoni mwetu, yeye anaingia. Akiingia ndani, anakaa, anatufanya viumbe vipya.
vipya.
Tunajenga madhabahu sasa yale ya kuja ya kwamba tunamuinua Bwana kwa shukrani. Hakuna jambo lolote, hakuna ibada imetakamilika bila sadaka. Sasa Gideon anatufundisha kitu hapa. Anasema ya kwamba alipotaka kuvunja alienda usiku. Kwa nini? Ukisoma hapo chini inasemekana Gideoni ili kwenda kuvunja yale madhabahu ya baba zake, maana yalikuwa analindwa, alichukua vijana na kwenda wapi? Usiku. Soma hiyo yote, hatutasoma huo mlango wote huo. Walipoamka asubuhi wanakuta madhabahu imevu. Ndio sasa akajenga madhabahu mapya. Nataka tuangalie vitu vidogo hapo. In order to secure all our blessings, we must offer sacrifice. Sasa wakati umeokoka, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana sisi ambao tumeokoka, yale madhabahu ya kwanza yamechukuliwa na Yesu, lakini sasa tuko katika awamu mpya. Tunahitaji sasa tuwe na moyo wa ibada, na ibada ni sadaka. Sadaka huambiwi ni kiwango gani, ni kima gani, ni moyo wako, maana ni ibada. So unapoinua moyo wa ibada, unajenga madhabahu, unamjengea Bwana nini? Madhabahu. Yaani the presence of the Lord inakuwa ndani yako, ule uwepo wa Mungu unakuwa ndani yako, nawe utaanza kuona maisha yako ya wokovu hayatakuwa vile yalivyo. Lazima kuwe na mabadiliko. Tabia mbaya zitaenda, uchokozi utaenda, maneno mdomo mdomo utaenda, maana kuna mambo yanatengenezwa. Maana unapokuwa umeinua ibada ndani ya moyo wako, haya mengine hayataonekana, ataonekana Mungu ndani ya maisha yako, na watu watasema ya kwamba ni kweli kuna Mungu, maana hata mama fulani, hata ndugu fulani naye tunamjua amebadilika, kweli kuna Mungu.
Amen.
Watu watakiri Mungu. Kwa hiyo sadaka ya kwanza, jitoe mwenyewe kwa Yesu.
That is the best sacrifice. Kwa njia gani? Some few steps. Kwanza, tubu dhambi. Fanya nini? Ndio kujipeana kwa Yesu kuwa sadaka ni kwamba maisha yangu, maisha yako yawe mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Kwa njia gani? Repent your sins. Dhambi za zamani. Mimi nilikuwa mlevi. Ndugu. Nilikuwa mlevi chakari. Sasa Yesu alipoingia, sikuwa hivi nyinyi mwanaona nilikuwa hivi mimi. Kama mngeniliona huko nyuma nyinyi, hata ungetaka nipite karibu na nyumba yako. Sikuwa mwizi, lakini vile nilikuwa nakaa naonekana tu nitaiba. Sikuwa mwizi, sikuwa na tabia kuiba, lakini vile nilivyokuwa wewe hungekubali hata nikaribie nyumba yako, maana unaona nitakuibia. Lakini Yesu alipoingia na mimi kujipeana, si mtu mwingine akulazimishe, si mchungaji alikwambia okoka. Hapana, hautabadilika. Ni wewe mwenyewe uamue, useme leo mambo ya kale ya uganga, ya ushirikina nakataa, namtaka Yesu.
Amen.
Sasa unaanza kuvunja madhabahu ya zamani kwa kutubu. Kwa kufanya nini? Kutubu. Unapotubu, Mungu anafanya nini? Isaya anasemaje? Hata kama dhambi zako ni nyekundu kama nini? Damu, atazifanya nyeupe kama nini? Ya kwamba ya kale atayaondoa. Jina la wizi na mlevi litaondolewa.
Amen.
Jina litakaloonekana ni madhabahu ya Mungu ndani ya maisha yako. Unaonekana mtongoi aliyebadilika, mwenye ushuhuda. Namtaja mtongoi maana rafiki yangu. Hata akitoka hapa atasema yeye alinitaja kwa nini? Najua mtu hajaokoka ukimtaja anaenda kusema. Sasa mchungaji alikuwa ananiona mimi tu. Hata ile kanisa siendi. Watu wanakushuhudia nini? Ni madhabahu gani yanaonekana katika maisha yako? Yesu akiwa mwanzilishi, kwa nini aliweza kuenda juu ya mlima? Ilibidi Yesu mwana wa Mungu na Mungu ainue madhabahu katika mlima ili aende aukwee mlima. Akifika huko anafanya nini? Apate nguvu. Sio madhabahu ya maombi. Mchungaji alikuwa alishuhudia kwamba hapa anahitaji maombi. Sasa ni wakina nani watakaoomba? Ni wale ambao wametubu dhambi, wamesafishwa, sasa wanainua madhabahu, mlima ambao kila mmoja atakapokuwa hapo juu akiomba, nguvu zinapatikana. Hapa kwa punda. Ikiwa hatutakuwa watu wa kutafuta Mungu kwa njia ya maombi, hatutatengeneza mlima. Licha mlima huu tutengeneze mlima wa Mungu, ya kwamba sote tunaenda pale kutafuta nguvu. Basi kuna mambo mengine, zile nguvu zilizo hapa zitatushinda, zitatutatiza. Lakini Yesu aliye mwanzilishi wa imani aliona ya kwamba asipotengeneza madhabahu mahali ambapo atapata nguvu na uwezo, basi hangeweza kufaulu. Kwa hiyo sisi nasi, Yesu anasema ya kwamba Marko 1:35, Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Hiyo ndio siri peke yake. Kwa hiyo wakati tunainua madhabahu ama tunainua mnara wa maombi, inamaanisha ya kwamba madhabahu hayo tunatafuta nguvu na uwezo katika maisha yangu mimi mwenyewe binafsi. Hii mambo ya kwamba mchungaji niombee, niombee, ni kwa sababu mimi mwenyewe sijaamua kuinua madhabahu ama mnara wa maombi, ambapo hapo najua nikikwea nitapata nguvu, nitapata uwezo wa kupambana na ile hali ninayoendelea nayo. Ndio naona Yesu siri aliyokuwa nayo ni kwenda mlima. Prayer, maombi. Kanisa la leo si hapa peke yake. Usiseme mchungaji alikuja kuombea sasa tuombe. Hapana. Kanisa la leo hawataki maombi. Mchungaji, tangaza maombi hapo. Utaona hawa si ni wengi leo hapa. Tangaza maombi. Hata dadangu atasema ana ulcers, hawezi funga. Mwingine atasema ana pressure.
Mhm.
Mwingine atasema ana sukari.
Mhm.
Hizo ni sababu kwamba asiende wapi? Kukwea katika ule mlima, ule mnara ambao umeinuliwa hapo. Sasa hao ndio watakuwa wanatusumbua kila siku. Mchungaji niombee, naye ajiombee.
Funga uniombee.
Mchungaji nifungie kwa maombi, sina kataa kukula, wao wanakula.
Eh. Funga uniombee.
Sasa hayo madhabahu hayatafanya kazi, maana hayatakuwa na nguvu. Lakini wewe mwenyewe Neli, kataa kukula, alafu niambie usikule, na mimi namwambia mchungaji usikule, basi uone hizo nguvu zitatoka hapo.
Kifungo. Mhm.
Ni mambo gani yatasimama? Hayatasimama.
Funga na maombi.
Madhabahu tumejenga ndani yetu ndio anatumaliza. Kwani kufunga ni nini? Kwani uliambiwa ni lazima ukule usikule ugali?
Si unafunga mambo yote?
Kwani hapana. Nani alikwambia kufunga? Kuna njia nyingi ya kufunga.
Mm.
Unasema mimi sitakula nyama wiki mzima na hiyo pesa yote naleta kanisani. Umefunga.
Yeah, unasema sitastarehe.
Kwani Compassion ile msaada wale watuletea msaada Compassion anafanyaje? Anasema mwaka mzima yeye hatakula breakfast. Na hiyo pesa yote mwaka mzima ndio inaletwa hapo kusaidia watu. Ameinua madhabahu yake mahali atapata nguvu na ile malengo ambayo anataka kuyafanya. Maana hapo ndio tunapata nguvu. Kanisa lisipokuwa na maombi limekufa, maana nguvu za giza, nguvu za ulimwengu, mabahari yametuzunguka zitatumaliza. Tutakemea mapepo hapo kila siku. Mchungaji na kuomba yakemee, lakini waambie hao waanze kuinua yao madhabahu ya maombi. Yesu mwenyewe ikiwa ni Mungu anaamua kwenda mlimani kupiga magoti ndo aje afanye kazi yake, na sisi ambao tumeachwa hapa na pepo alitupwa yuko hapa, na Yesu akasema mimi naenda, lakini hapa duniani nimewaachia dhiki zote.
Lakini jipeni moyo, mimi nimeshinda na nyinyi zaidi wa kwa njia gani?
Washindi.
Inua madhabahu ya maombi. Inua madhabahu ya maombi. Yesu akapanda mlimani kila wakati. So an altar acts as a control tower. Control tower ni mahali ambapo control room ni mahali ambapo vitu kama ni kampuni, hapo kuna ile mitambo imetengenezwa hapo ndani. Sasa hapo ndio inaunganishwa, kama ni huko hapo ndio inakontroliwa hivi. Kwa hiyo maombi is a control tower. Ndio unaona Danieli alipoomba maombi yake yakafika wapi? Pale yakashikwa na mtu. Ufalme wa anga yuko wapi?
Hapo kwa anga.
Daudi nini? Danieli ameomba, majibu hayaji. Wapendwa, kuna spirit, the spiritual realm iko hapa juu, haitaturuhusu kuunganikwa na ile altar ya Mungu kule. Na sasa ni lazima altar yangu na ya Mungu iunganishwe pamoja ndio tupokee. Lakini kama tuko weak tutatoboa kweli? Maombi, hili kanisa na maisha yangu na maisha yako, ukianza hivyo mwanzo utaanza kuona yani wewe maisha yako yamebadilika. Noa alipookoka katika ile gharika na kufika salama na watu kutoka katika safina, yeye pia aliona utukufu wa Mungu. Alijenga nini? Madhabahu, na akamtolea Mungu nini? Sadaka. Kwa hiyo madhabahu ni mahali ambapo ni mahali pa maombi, mahali ambapo tunamtafuta Mungu, mahali ambapo tunaona ya kwamba hapo tutapata nguvu, hapo tutapata mahitaji yetu, hapo tutapata uzima. Madhabahu kama haya. Ndio maana tunasema mashaka yetu wapi?
Msalabani.
Hebu tuangalie maneno machache nimalize na nyinyi. Mambo matano, mambo matano. Steps to build an altar unto the Lord. Ni jinsi gani unaweza kujenga madhabahu? Niliangalia maneno mengi, lakini ni maneno manne tunataka tuangalie. Number 1, kama vile Gideoni alivyofanya, anasema demolish old altar and repent over adultery. In raising an altar to the Lord, we must ensure that we are not building an existing altar that are raised to Satan. Sasa yale nilikuwa nawaambia, sisi wa Afrika, mamangu alikuwa mganga na tulichanjwa sana. Mimi nikwambia nikivua nguo utashangaa, huyu mchungaji kwani anaendanga kwa waganga mpaka leo? Hapana, ni ya zamani tangu ni mdogo. Na tulipelekwa mapangoni. Sasa mimi mwenyewe ilibidi niite wachungaji na niwaambie, bwana, huu mwili wangu umechezewa sana. Na nilitubu. Unaona, nilikuja nikatubu na wachungaji wakaniombea tena. Na yale niliyofanyiwa yakaombewa tena. Ilikuwa ibada. Alafu nikapeana sadaka ili kuvunja ile madhabahu ya zamani. Na nikaombewa sala ya toba tena. Na nikaingia katika ushirika mpya na Mungu.
Na mimi mwenyewe nikainua madhabahu kwa Bwana. Leo hadi mimi mchungaji nashangaa shangaa, hata kule nyumbani watu wanashangaa shangaa. Wanashangaa shangaa, vilikuwaje huyu? Maana si msomi kama watu wengine. Lakini kumbe wakati unaondoa zamani, Mungu anakuja anajenga uhusiano mpya, anakuinua mahali wewe hujatamani hata. Na kuna mahali unatamani, kuna wengine hutamani, Mungu anakuweka. Vunja hayo madhabahu. Kataa. Wewe mwenyewe omba, kataa. Kama unajua ulipelekwa kama mimi Tongai, kama kule wale Wakamba wanatengeneza mambo yetu, kataa. Maana hivi vitu vinafuatafuata. Mimi nilikuwa namuota mama kila wakati. Niota nilipelekwa baharini kila wakati. Lakini wakati ule vunja. Gideon akaenda usiku akavunja. Ndo akamuinulia madhabahu tena. Lakini si bure. Na wewe unaweza ita wachungaji kama hawa kwako, uwe wazi, useme wazee wangu hapa, hii nyumba kijenga waliweka chupa. Wachungaji watakuja hapo, hawatang'oa, wala wale kung'oa, watakuja pale wanapaombea, alafu unatoa sadaka kuvunja hiyo madhabahu. Naletwa kanisani. Unafunguliwa, alafu hapo unaanza upya kumtumainia Mungu. Jambo la pili, ukisoma Ezra, sitasoma Ezra 9:6 na 7, utaona vile Ezra aliyofanya. Nehemia 1:4 mpaka 11 utasoma, utaona Nehemia vile aliyovunja madhabahu ile ya zamani. Jambo la pili, stand as a priest. Stand as a priest. Baada ya kwamba umetubu, umevunja ya zamani, sasa wewe simama kama kuhani. Unajua Biblia inatuambia ukiokoka wewe umekuwa kuhani. Kwa nini? Kwa nini wewe ni kuhani? Useme ni Raila. Sote ni makuhani. Tunaweza enda mbele za Mungu na tumuombe Mungu na asikie. We are all priests. Kuhani kazi yake alikuwa ni kutoa sadaka madhabahuni. Wewe una uwezo sasa wa kuja hapa, nimesema si lazima mchungaji awe hapa. Unakuja unaomba na unatoa sadaka. Zamani madhabahu ilikuwa haionekani, ilikuwa na curtain kama hiyo. Alafu yule alikuwa anakuja hapa anaingia huko mwaka baada ya mwaka. Tena amefungwa kamba yule, tungekuwa tunamfunga kamba Mama Gloria akienda huko. Maana sijui atarudi ama hata. Maana uwepo wa Mungu ukionekana ulikuwa wafa, ndio unaona Gideon akaambiwa hautakufa. Hauta nini? Hautakufa. Maana wewe ni kuhani. Kwa hiyo simama kama kuhani, inua madhabahu ya Mungu kama kuhani. Tumika katika madhabahu, omba Mungu, toa sadaka zako vizuri, zilete mbele za Mungu. Ndio naambiwa kabla hujatoa sadaka iombee. Ifanye nini?
Niombee.
Sio ndio unajua wewe mahitaji yako. Huyu mchungaji anajua huyu. Huyu anaombea general na kwamba pokea sadaka hizi zikafanye kazi yako, wabariki watumishi wa Mungu. Lakini wewe iombee hiyo sadaka. Nena na sadaka yako. Maana wewe ni kuhani. Inene. Iwe shukrani inene. Iwe ni sadaka ile ya kawaida inene. Iwe ni fungu la 10 nenea. Mwambie vile unataka. Wewe ni kuhani. Omba msamaha. Ndio naona Ufunuo inasema hivi. Ngoja nisome Ufunuo 5:10. Inasema maneno haya, maneno mstari mmoja. Ukawafanya kuwa wafalme na makuhani wa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo wakati utakuwa kuhani, Mungu amekufanya kuhani, utamiliki. Kumiliki ni kufanya nini? Eh? To inherit, you own. Ndio unaambiwa ukikanyaga omba. Mungu anasema nitakupa mahali utakanyaga, nitakupa. Own it. Own your church. Own fellowship zenu. Kama ni wa mama, own that fellowship. Kama ni wa baba, own. Inherit. Hapo kuna baraka zako. Mama, afunge ile duka uje kwa shirika. Wangu huyo. Tatu, address the deity in the name of Jesus. Call it by name. Repent your sin that you have committed. Break down the devil altars. Address existing altars. Tulipewa jina moja tu peke yake. Jina moja tu tulipewa la Mungu. Ni jina la nini? La Yesu. Ndio unaona tunaita jina la Yesu. Katika jina la Yesu mapepo yanakimbia. Katika jina la Yesu baraka zina. Yaani jina hilo, baada ya kutubu, baada ya kufanya yote, sasa kinywa chako kimnene Yesu, taja jina la Yesu, tamka jina la Yesu. Wewe sasa utakuwa una nguvu mpya, si wewe tena, bali Kristo aliye ndani yako. Address. Tunasoma Wafalme 2:23 kuanzia 12 na kuendelea. Tutajisomea hapo. Jambo lingine la nne, burn the token of the covenant. Sasa kuna vitu si Wagiriama wote tunapewa, inaitwa irizi, eh? Irizi, eh? Basi wacha niwaambie mfano mzuri. Nitamaliza sasa hivi, hata msijali. Sitaweka, mnaenda kukula ugali. Nilikuwa na mchungaji mmoja kule Malindi. Nilikuwa mchungaji kule Malindi, alafu mzee wangu wa kanisa. Mzee wangu wa kanisa kama vile Kamlusi sasa. Sasa yeye kumbe ako kanisani lakini ako na mairizi zinazomlinda. Sasa siku moja akawa anakuja kutoa sadaka. Watu watoa sadaka huko mbele. Saligiza mkono mfukoni. Akatoa nini? Pesa. Kumbe hiyo pesa na irizi amefanya nini? Ameishi. Alipoangusha hivi, ile ilianza kuanguka kwanza kwa sababu ni nzito, hiyo irizi. Na watu wanaona, haya ni pesa ama ni irizi? Mzee wangu anasema, kuna kitu kangu nimekabwaga hapo. Ni nini? Irizi. Sasa unaambiwa ili ujenge madhabahu mapya, hizo magano ulizoagana nazo zichomwe, zilete mbele ya kasisi hapa, mwambie sasa nimeokoka, siko kule tena gizani, siko kwa waganga, na zileta mwenyewe, nichomee hizi, ili ukaweze kupata nafasi ya kujenga madhabahu mapya.
Nichome. Mapya.
Na najua mko nazo kwa mfuko, zingine zimeshonewa kwa mifuko ili zisianguke, zimeshonewa huko.
Amen. Ah,
Ninajua maana mimi nilikuwa nikishona na mama na washonea watu wengine. Hata mimi nilikuwa na kangu kamoja nilikuwa nashonewa huko nikisoma ili kanilinde masomoni. Leta hiyo. Hata ndugu ana ushuhuda huyo, alisema alipeleka yake ikaombewa ikachomwa huko.
Amen.
Kwa nini? Amepata madhabahu mapya ya zamani na maagano yake, kasisi anafanya nini? Anayatia moto. Na kama hutaki watu waone, Tupate na sisi siri siri huku. Njoo tu mwite umbe mchungaji, njoo na kitu nikuonyeshe. Haka kamungu kangu ka zamani kachomwe ili uwe huru uinue madhabahu mapya ya Mungu. Kwa hivyo maagano yote yachomwe. La mwisho namalizia,
Watoto wameona.
baada ya kuchoma sasa unaambiwa you can raise a new altar to God. Mathayo anasema hivi, pepo mchafu anapomtoka mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Kwa hiyo pepo mchafu anapotoka, na hapa tupaangalie vizuri sana, wakati unaombewa umechoma hizo nguvu huwa zinazunguka zunguka. Sasa kama Yesu hatakuwa na mizizi ndani ya maisha yako, hizo nguvu zinarudi tena kukusumbua. Sasa hapa inasema ya kwamba unainua madhabahu mapya nini? Unamruhusu Kristo aingie ndani ya maisha yako, ile nafasi ambayo ya zile nguvu za kiroho zilikuwa zinatawala za zamani, Yesu sasa afanye nini? Atawale. Na akitawala ndo analeta vipawa vipya. Anakupatia kipawa cha imani, anakupatia kipawa cha uvumilivu, anakupatia kipawa cha utumishi, anakupatia kipawa cha wokovu. Sasa kwamba unaweza kusimama mbele za watu unashuhudia kwamba mimi nilikuwa mwenye dhambi, nilikuwa mlevi, nilikuwa mwizi, nilikuwa msharati. Yaani hiyo yote inakuja kwa sababu Kristo yuko ndani yako na amekukuza kiasi ya kwamba unaweza kutamka ama kukataa kila nguvu. Kwa hiyo pepo ndio unaona tunawaombea wanarudi, ni kwamba yule mtu aliombewa hajamruhusu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake na kuchukua moyo wake utawalwe na Mungu. Maana madhabahu ya Mungu hayaonekani ndani yake. Ndio unaona kwa TV watu wanaombewa na wanagaagaa kila wakati, wanaombewa wao, kila Jumapili anaombewa huyo huyo mtu ana shida moja,
Haijatubu.
Yesu hajaingia kikamilifu ndani ya maisha yake.
Yeah.
Lakini Yesu akipata makao ndani ya maisha yake, nguvu zote zinaenda. Tusimame. Nataka tufanye kama uko na mwenzako, mshike mkono na umwangalie. Shika mkono tu. Ni vile kama angekuwa mke wako hapo sawa. Wewe mama usiseme kwa nini ameshika mkono huyo. Mimi ndio nimesema, wewe shika mwingine. Kile kifungu cha mwisho kile kunasema maneno haya kwamba wakati wazazi wetu hatujui, tumetoka katika mazingira mbalimbali na wazazi wetu walikuwa makanisani kweli, lakini walikuwa na miungu yao. Hatujui tulifanywa nini katika mili yetu. Hatujui tulitabukiwa nini wakati tukiwa wadogo, hatujui. Lakini leo nataka tuchukue nafasi kwa dakika moja tuombe msamaha kwanza kwa ajili ya baba zetu na babu zetu, kwa yale ambayo pengine tulitamkiwa ama kufanyiwa. Mimi nilijieleza kwamba nilifanyiwa hivyo, sijui wewe ulifanywaje kutoka huko kwenu. Lakini Mungu aonaye sirini anajua hata yale ambayo tunapitia si yetu, lakini ya babu zetu na mababu zetu. Wakati tutakiri kwa dakika moja, alafu tumwambie Mungu atupatie nguvu sasa ya kuinua madhabahu ndani ya mioyo yetu.
Madhabahu ya shukrani, madhabahu ya ibada, madhabahu ya maombi. Haya yatatupatia ushindi katika maisha yetu. Iwe kuna mtu, uwe kwa peke yako, utakuwa na ushindi. Kwa hiyo tunapoimba huu wimbo wa kuabudu, shikaneni hivyo hivyo, tafakari maisha yako, omba sala fupi, alafu yule jirani uliye naye umuombee, umuombee, tumwambie Mungu, kama kuna lolote huyu ndugu ama dada amefanyiwa pasipo kujua, haya madhabahu hayo tunayakataa katika maisha yetu. Na baada ya hapo mimi nitamalizia. Zungumza nami Bwana, zungumza, zungumza nami Bwana, oh zungumza, oh zungumza nami Bwana, zungumza, zungumza nami Bwana, zungumza Yesu nami, oh zungumza tena nami Yesu, zungumza, zungumza nami Bwana.
Zungumza nami Bwana.
Asante Bwana kwa ajili ya kipindi hiki, ni kizuri.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako masaa ya mchana huu Mungu wetu, tukushukuru kwa mtumishi wako ambao amenena neno mkubwa ndani ya maisha yetu.
Angalia mioyo yetu, angalia maisha yetu, angalia tulipotoka, hata mahali tulipo sasa.
Tunanyenyekea miguuni pako Jehova Jire, ya kwamba Mungu, sisi hatujui maisha yetu.
Angalia,
Tunanyenyekea miguuni pako Mungu wetu, moto wako iweze kuwaka ndani ya moyo wetu.
kunaweza kuwa kuna mambo mengi yalifanyika katika mlima huu wa Kwa Punda, inaweza kuwa imefanyika katika maisha yetu.
Tochaka Mungu wetu, tunajua Jehova, pale nyuma hatujui maisha yetu jinsi ilivyo. Nami Mungu, jioni ya leo umetufundisha ya kwamba vile Gideoni aliweza akaenda usiku Jehova na akavunja.
Wazazi wetu hatujui walichokifanya, hatujui walitamka nini juu ya maisha yetu.
Mchana huu wa leo Mungu, tunavunja hiyo madhabahu Jehova ya wazazi wetu wa kale ndani ya maisha yetu.
Pengine yale tunapitia sasa tunayaona
Walifanya vitu ambavyo sisi hatujui Mungu wetu, lakini kwa neema yako takatifu ambayo umetupatia mchana huu wa leo Mungu wetu, ambayo umesema ya kwamba Mungu utatupatia the new altar, oh Jehovah Lord, this morning, this afternoon.
ni kwa ajili yao, lakini kwa ajili ya neno lako na jinsi vile Gideoni aliweza kufanya katika maisha ya kwamba kwanza akaweza kuvunja
Asante Kristo kwa sababu madhabahu ambayo tunaenda kuachilia ndani ya maisha ya Mungu wetu utaenda kubadilisha maisha yetu.
madhabahu ya wazazi wake na mababu yake, na hatimaye tena akaweza kujenga madhabahu mapya ambayo ndiyo mahali alikuinulia sadaka, mahali aliweza kusimama nawe, mahali aliweza kusimamisha mlima wako mkuu, mahali nguvu na uwezo ulipatikana.
Tunacholeta kwako jinsi tulivyo Mungu wetu, tukiivunja kwa imani e Kristo. Asante mwana wa Mungu kwa sababu unatupenda. Neema yako Mungu iweze kusimamisha nasi. In the name of Jesus Christ, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu siku zote. Asante kwa mtumishi wako Mungu wetu, endelea kumtumia jinsi upendavyo.
Ndio maana Musa aliposimama katika mlima wakati wa vita aliweza kushinda.
Umri wake Jehova ulimlinda takiwa akiwa mtoto mdogo Jehova mpaka uzee huu Mungu wetu.
Ndivyo nasi sisi tunataka kutamka mbele zako Bwana, maana hatujui kuomba msamaha kwa ajili
Tunasema ni asante kwa ulinzi wako. Madhabahu mapya Mungu iweze kusimamisha katika nyumba yake, iweze hata kulinda watoto wake Mungu wetu. Madhabahu mapya Jehova iweze kuleta uzima ndani ya maisha yake.
ya baba zetu, kuomba msamaha kwa ajili ya mababu zetu, kwa yale yote walifanya katika maisha yetu.
Asante Kristo kwa sababu wewe ni mwaminifu siku zote. Madhabahu mapya Jehova iweze kusimama katika milango yake.
Ndio mara nyingine tunapitia mambo haya. Bwana tusaidie.
Madhabahu mapya Mungu iweze kuzingira katika compound yake.
Tunakataa kila nguvu hizo zote, tunazikemea katika jina la Yesu Kristo.
Masema madhabahu mapya Mungu upatie usingizi mwema. Madhabahu mapya Mungu ileta hata uzima, ileta hata kwa uponyaji katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tusamehe Bwana, tunatubu Bwana mbele zao. Bwana, wewe unawajua, lakini tunaporithi Bwana tupatie uwezo.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu umemchagua mtumishi wako akuje mahali hapa, Mungu akupatie sisi neno.
Tunahitaji huruma zako, tunahitaji rehema zako Bwana.
Tunapokea sifa na utukufu mwana wa Mungu, in the name of Jesus Christ.
Eli saa hii tunapoingia katika maagano mapya nawe Kristo, Bwana ukatusaidie, Bwana ukatupatie nguvu za kuwa na moyo wa shukrani, za kufanya ibada nawe, za kusimama katika maombi tukitafuta nguvu zako Bwana, maana unatujua nasi ni wanao, umetuita kwa majina yetu, nawe tunajua ya kwamba kupitia jina lako Yesu kila jambo linaweza kuwa kubadilika.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu unatupenda. In Jesus. Yes. Yes. Asante Mungu wetu. Have your way in our lives. Have your way in our families. Yes.
Tunakualika katika maisha yetu, utusamehe Bwana, utusamehe kwa ajili ya mababu zetu.
Yes, Lord.
Bwana, utusamehe kwa ajili ya baba zetu, yaliyotendwa katika maisha yetu na mili hii hatuwezi kuyatambua.
Samehe. Yes, Lord. Hatuwezi.
Mungu unayaona, wewe una uwezo, kayavunje Bwana kupitia pale msalabani.
Vunja Yesu.
Yesu ulikamilisha yote. Bwana, tunayaleta kwako.
Mlima huu hatujui kulifanyika tambiko gani. Mlima huu hatujui mambo gani yalifanyika, lakini tunaoleta kwako.
Ndio Bwana.
Tunahitaji rehema katika mlima huu ili kwa punda
Yes, Lord. Ndio Bwana.
ikapata rehema,
Yes.
na wote wanaokaa katika mlima huu wakapata rehema.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Hivyo tunatubu yale yote ambayo yalifanyika katika mlima huu, mabaya yote yalifanyika katika mlima huu.
Twatubu.
Kuna watu walipoteza maisha katika mlima huu.
Yes.
Kuna vituko vingi vimefanyika katika mlima huu.
Ndio Bwana.
Bwana, tunatubu, lakini sasa tunaweka madhabahu haya.
Twatubu.
Ndio maana Bwana umetupatia kibali cha kuleta madhabahu haya katika mlima huu.
Yes. Ndio Yesu.
Bwana, tupe nguvu, tukajawe na nguvu za kusimama katika mlima huu, katika maombi, tukitafuta rehema zako, tukitafuta nguvu zako, tukitafuta uweza wako, tukitafuta kibali cha mlima huu, ili wokovu ukaweze kufikia kila mmoja, kuanzia mdogo hadi mkubwa, katika maeneo yote mpaka Kibarani, hata kuvuka reli.
Tupe nguvu Yesu. Acha. Ndio Bwana. Yes. Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Yes. Yes, Lord.
Bwana, wokovu ukaweze kufika, rehema ikaweze kufika kwa ajili ya mlima huu, kwa ajili ya madhabahu haya.
Yes. Onekana wa rehema Yes. Ndio Bwana.
Haya kuja bure Bwana, una malengo na makusudi.
Yes. Ndio Bwana.
Hivyo tunakataa kila vituko,
Vunja Yesu.
kila damu ilimwagika katika mlima huu, kila roho zilizoangamia, kama ni ulevi, kama ni kujitia kitanzi, tunatubu na tunakataa katika jina la Yesu.
Tubu. Tubu. Jina la Yesu Kristo.
Tunasafisha madhabahu haya na damu yako ilimwagika msalabani ikawe safi.
Takasa Bwana. Yaoshe yatakase.
Kila mmoja atakayeingia katika madhabahu haya akakuone Mungu.
Ndio Yesu. Yes, Lord.
Wagonjwa wakapone, waliofungwa wakafunguliwe, waliokuwa na shida mbalimbali wakapata rehema, waliokuwa wanataka wokovu wakauona wokovu, na maeneo haya yakaweze kuleta maendeleo.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Yes. Yes, Lord.
Asante Bwana kwa sababu ishara tumeiona, kama vile ulivyoonyesha ishara kwa Gideoni, ishara tumeiona.
Thank you, Jesus. Ndio Bwana. Oh, yes.
Kulikuwa hakuna kabro na tunaiona ishara.
Yes.
Ilikuwa hakuna nyumba permanent, tunaona ishara.
Yes, Lord.
Ninajua Bwana uko mahali hapa, ninajua Bwana uko mahali hapa.
Oh, asante Bwana. Oh, thank you, Jesus.
Ndio maana tumepanga ya kutoa sadaka tarehe 3, watu wakuje na shukrani, sadaka ya mwaka, ili kumtolea Mungu shukrani kwa ajili ya Kwa Punda. Wabariki watu wote ambao wanajitayarisha kwa ajili yako.
Bless them, Lord.
Wape moyo wa ibada, wainue moyo wa ibada katika moyo wao, wainue moyo wa shukrani katika maisha yao,
Yes. Yes, Lord. Ndio Yesu.
ili wakaweze kukutumikia.
Ndio Bwana.
Akabidhi kila mmoja
Ndio Yesu.
wakiwa wameshikana mikono.
Yes.
Ni ishara ya umoja,
Oh, asante.
ni ishara ya ushirikiano, ni ishara ya kutembea pamoja.
Yes, Lord. Oh,
Hivyo basi Mungu kaachilie vipawa hivi vya umoja na undugu na udada, kutembea pamoja, kutumika pamoja, kunena pamoja, kusimama pamoja, kutembelea malio mema ndani ya maisha yao.
yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Walio hawana ukawainua, walio nacho Bwana ukawapatie nguvu za kusimama na wengine ambao hawana.
Wainue Bwana.
Kanisa hili likaitwa heri.
Ndio Yesu.
Asante kwa sababu ya kibali ambacho Bwana umekileta katika mji huu.
Ndio Bwana. Thank you, Jesus.
Sasa ni sub-parish. Tuseme nini Mungu?
Tukushukuru.
Hatuna la kusema ila ni kukurudishia shukrani wewe Mungu kwa matendo yako makuu ambayo umefanya.
Asante. Asante Yesu. Asante Bwana.
Na ishara hii inatuambia ya kwamba kanisa kubwa linaonekana katika eneo hili.
Yes. Yes. Oh, asante Yesu. Thank you, Jesus.
Mungu katamalaki, katende mema, uwabariki watumishi wako,
Tenda Bwana. Ndio Bwana.
mali na vitu, kazi na biashara, familia zao zikalindwe.
Yes.
Walio ambao wana shida ya watoto kwa watoto,
Yes.
ili ukajalize furaha zao.
Ndio Yesu.
Walio wagonjwa kwa waponye, na uwabariki na baraka za afya njema, wakawe wazima, wakutumikie kwa nguvu zote. Watoto wote Kanisa hili wasiwe mikia bali vichwa.
Oh yes.
Wapo shuleni Bwana ukawainue,
Wainue Yesu.
wakawe baraka katika kanisa.
Ndio Bwana.
Kabidhi mtumishi wa Mungu
Yesu.
Mchungaji Gloria pamoja na wachungaji wale walioko na wale ambao watakuweko, pamoja na bodi yote ya kanisa hili.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Yes.
Bwana kawatendee mema, kawabariki jinsi vile hawajatazamia, ili wakawe baraka katika kanisa hili, na kanisa hili likawe chemichemi ya maisha bora katika maisha yao.
Yes.
Nawe Mungu utajidhihirisha kila siku.
Ndio Yesu.
Watendee mema katika majumba yao, uwape amani. Nawe sisi tukashukuru kwa sababu wewe utakuwa umekamilisha kusudi lako.
Oh, yes.
Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba.
Amen.
Pigie Bwana Yesu. Asante sana. Mungu awabariki. Jumapili ijayo nimealikwa Harambee kule Gogoraruhe SK Church, kanisa jipya kule Gotani, Mlimani ndani. Kwa hiyo nikifika kule Gogoraruhe nitawaambia.
Tuletee sadaka zetu za upendo.
Haya, sawa, hata mkiwa na mchango mtanituma mimi.
Amen.
Amen.
Maana ninaenda kwa Harambee, ni kanisa jipya, limekuwa haraka, naona litakuwa kama hili. Is growing very fast.
Amen.
Na waliniambia wewe ndio utakuja. Sasa nimeomba Mungu na nikasema nitaenda. Kwa
Amen.
Amen.
hivyo nitaabudu pamoja nao kane ili tuone nao wamepata jengo kama hili ili waendelee kuabudu. Na Mungu wa mbinguni awabariki na awatendee mema.
Amen.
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 Asante sana mchungaji kwa ujumbe mzuri uliotupea kama kanisa. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 23 tukaweze kukiri imani ya mitume. Page 23. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno lake Bwana litasimama. Neno, neno litasimama, neno, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno lake Bwana litasimama. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyochukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria,
Akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato,
akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kiume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kwa hukumu watu walio hai waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa takatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Tufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Tupate sala ya siku.
Sala yetu ya siku inapatikana katika ukurasa wa 596, Jumapili ya 15 baada ya Utatu. Mungu wa wazazi wetu wa kale, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo mwanao, Mwokozi wetu, ndiye njia, kweli na uzima. Utujalie Adamu ndani yetu ili tuweze kutembea katika njia yake, tuishi katika kweli yake, tutumikie katika uweza wake, na mwisho tushiriki katika uzima wake kwa kustahili kwake yeye Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya kuomba amani, tushirikiane sote hiyo aya ya kwanza.
Mungu mwenye enzi na uishie milele,
Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya kuomba neema sote, hiyo aya ya kwanza. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa tuwe nuru na mashahidi wa njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao
na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana,
kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, utawalaye mataifa yote na kuamrisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza president wetu pamoja na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani kwa faida, heshima na ustawi na taifa letu, kwa wema wa kanisa lako takatifu, twaomba kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zako zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo e Bwana, kwa ajili ya heshima ya maombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Tuchukue dakika mbili tumwambie Bwana jambo. Pengine umeingia na yale ambayo umeingia nayo katika nyumba ya Bwana, na vile tulivyomwinulia Mungu madhabahu katika kanisa hii, wacha haja zako zikaweze kujulikana kwa Bwana, ili unapotoka mahali hapa moyo wako uwe umehudumia. Tumehudumiwa kwa neno, lakini ni wakati wewe mwenyewe ukamwambie Bwana, mwambie Bwana ambaye anaweza, anayetutendea. Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari twawainua mbele zako na kuomba uwapokee, uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele.
Amen.
Tushirikiane sala Krisostomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, Uliyetupa neema wakati huu tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tupate wimbo wa kutoa sadaka zetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaimba wimbo 495 tukitoa sadaka zetu.
400 na ngapi?
495.
495.
Ni tusimame. Nimeahidi Yesu.
Ni urafiki pia, sitaogopa vita, nitaiacha. Tuanze tena. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe, Yesu ndiye mwenza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mwenza wetu. Dunia ikaribu, Bwana siniache, na mengi majaribu yako pande zote, siku zote adui ni ndani na nje. Bwana Yesu nivute karibu na wewe. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mwenza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mwenza wetu. Nikusikie wewe, nena nami Bwana, kelele za dunia ndizo nyingi sana. Imbeni kunituliza au kuniponya, nena nikusikie, mwenye kuniponya. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mwenza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mwenza wetu. Umewapa ahadi wakufuatao kwenda uliko wewe, wawe uko nao, nami nimeahidi kukutumikia. Nipe neema Bwana ya kukuandamia. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mwenza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mwenza wetu. Hatua zako Bwana na nizikanyage, wewe umwenye nguvu, mimi ni mnyonge, niongoze nivute, Nishike daima, mwisho nini wasili mbinguni salama. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mwenza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mwenza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mwenza wetu.
Vitu vyote ni vyako ee Bwana Mungu wetu, tunakabidhi dhabihu hizi miguuni pako masaa haya, e Mfalme, kwa ajili ya ahadi yako kwamba tusije kwako mikono mitupu. Hivyo basi tumekuja kwako na ibada hii ya kukutolea. Tunaomba matoleo haya Mungu yakubalike katika ufalme wako, ili kwamba haya yawe manukato katika kazi yako. Ukabariki kazi zetu, ukabariki nyumba zetu, ukabariki watoto wetu na familia zetu. Kupitia matoleo haya Bwana, kaachilie neema juu ya maisha ya kila mmoja wetu, na ni kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Basi tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa umbali huu ambao umetufikisha kutupatia ibada hii ambayo Bwana umenena nasi. Nakabidhi kanisa hili mikononi mwako, kila mmoja ambaye ameweza kuingia katika nyumba hii. Ninajua alikuwa na mahitaji mbalimbali. Hata wale ambao hawakuweza kufika mahali pale walipo wanaitanisha kwa kanisa hili, Bwana ukaweze kuwa pamoja nao. Na sasa kwake yeye ambaye kwa nguvu yake inafanya kazi ndani yetu, aweze kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezayo kuomba au kufikiria. Kwake Mungu uwe utukufu katika kanisa hili la Kwa Punda na katika Kristo Yesu nyakati zote milele na milele. Na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu basi ikae kwenu, ikakae na jamii zenu, ikakae na biashara zenu na kazi zenu, afya zenu na zikadumu daima. Amen.
Amen. Kitabu ya Kutoka ndio tunangoja. I should get some polythene paper to cover this.
Bwana asifiwe. Wimbo wetu wa kutoka ni 106. Wimbo wa kutoka ni 106, mwamba wenye imara.
Kwa ile tune nzuri ile.
Kwako nitajificha, maji
Nje utaenda nayo sawa.
yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote.
Chini na kwenda kaburini, na kuiona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Excuse me. C'est quoi ça?